Naitwa SSP Kavirondo, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza, niko magereza makao makuu. Na kuhusiana na swala zima la semina hii, tunachokitarajia kufaidika nacho ni kwamba swala la haki na ulinzi wa mwanamke na mtoto ni swala mtambuka ambalo linagusa idara mbalimbali za serikali na asasi nyinginezo. Kwa hivyo tunapokutana kwa pamoja inakuwa ni nafasi nzuri ya kujifunza, kusikia kutoka kwa wengine namna ambavyo tunaweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto popote katika mazingira yoyote inaimarika. Hali katika jeshi la magereza iko vizuri, ndio maana tuna sera ya haki na ulinzi wa mtoto na mwanamke aliyoko gerezani ambayo imezingatia sheria mbalimbali zinazohusu haki zao, na wanapokuwa kule ina maana lazima ustawi na haki zao ziimarishwe. Kwa hivyo watoto walioko gerezani, awe ni mtoto aliyekinzana na sheria au awe ni mtoto ambaye amekutana na sheria, kwa maana yuko gerezani kwa sababu ya kifungo cha mzazi wake, basi ana nafasi kubwa ya kulindwa haki zake na ulinzi wake katika kipindi chote atakachokuwa gerezani kwa mujibu wa sheria na sera za haki na ulinzi wa mtoto za jeshi zilizopo. Nikuhakikishie, hakuna mwanamke yoyote anayeweza kupata ujauzito akiwa gerezani kwa namna yoyote ile. Mfumo wa jeshi la magereza uko katika viwango na katika taratibu za kisheria. Mwanamke kuanzia anapoingia gerezani ziko taratibu zinazomlinda. Kama ambavyo iko mfungwa mwingine, mwanamke akiingia gerezani lazima achekiwe hali yake na afya yake, na moja ya vitu atakavyochekiwa ni ujauzito. Na kipindi akiwa gerezani hakuna sehemu ambayo mwanamke atahudumiwa na mwanaume au askari wa kiume au ofisa wa kiume. Wakati wote mfungwa au mahabusu wa kike anakuwa chini ya uangalizi wa askari wa kike. Na hata ikitokea kwamba kuna mahala anakwenda kuna usindikizaji, lazima awe chini ya uangalizi wa askari wa kike. Kwa hiyo kwanza naomba niliweke wazi kwamba hakuna mazingira yanaweza kumwezesha mwanamke yoyote kuingia gerezani kisha akapata ujauzito akiwa gerezani. Kama kuna yoyote mwenye ushahidi huo atuletee. Lakini kwa miaka ambayo nimefanya kazi na kwa uzoefu wangu, mwanamke analindwa kuliko ambavyo mtu mwingine angeweza kufikia. Hayo ni maneno tu, lakini hakuna mazingira. Ila wale wanaokuwa wamezalia gerezani ni wale ambao wanakuwa wamekuja na ujauzito kutoka uraiani. Kwa hivyo anapoingia gerezani akipimwa, akigundulika na ujauzito, ziko taratibu za kuhakikisha kwamba usalama wake yeye binafsi na usalama wa ujauzito wake unatunzwa mpaka hapo atakapojifungua. Na anapojifungua haki zake binafsi zinatunzwa na haki za mtoto zinatunzwa. Huwezi ukakuta kile cheti cha mtoto kimeandikwa amezaliwa gerezani. Kwa hiyo na yeye taratibu za huduma kuanzia chanjo, huduma za malezi na makuzi ya mtoto yule zitahakikisha zinafuata misingi ya sheria na taratibu za kumlinda. Kwa hivyo jeshi la magereza liko vizuri na linafuata sheria za kitaifa, kikanda na kimataifa katika haki na ulinzi wa mtoto aliyoko gerezani.